Maswali yamekuwa ni mengi sana, kwa nini Gigy Money ameshambuliwa vibaya namna ile pale? Watu wengi wanataka kufahamu nini ambacho kimepelekea yale yote kuweza kumkuta Gigy Money. At the time tunafahamu kwamba ametoka katika sakata la kuonekana kwamba alikuwa kwenye ugomvi na Mashalafu na vitu kama hivyo. Nini hasa kipya? Na watu walikuwa wanajua kabisa kwamba Gigy Money ni mmoja wa watu ambao wamebadilika kwa sasa hivi. Ukimchukulia Gigy Money unachukulia mmoja wa wanawake ambao kwanza ni respectful, lakini pia hawana longolongo lolote ile pale, na kile ambacho waliweza kukiamua ndicho ambacho wameweza kufocus nacho. Sasa mashabiki wamekuja kumvamia Gigy Money na kuweza kumshambulia kwa maneno mazito, kitu ambacho kimeweza kuibua hisia mpya na watu wengi wakajiuliza kwani kakosea wapi? Niko hapa kwa ajili ya kukupa ushahidi wa kile ambacho kimempelekea Gigy Money akashambuliwa vibaya mno kwa kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki kuanza kusema kwamba mbona kama vile huyu bebi wake Liki ameyakanyaga pakubwa sana. Sasa tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kuona kile ambacho kimemponza Gigy Money, ili uweze kuniachia comment yako pia kwa upande wako kwamba wewe unaungana na wale ambao wamemshambulia Gigy au kwa upande wako unasimama upande wa Gigy Money kwamba hakukuwa na kosa lolote lile pale. Bonyeza neno subscribe hapo chini hii video kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Mimi naitwa Gabi Official. Sasa tuanze tu moja kwa moja uone hiki ambacho kimemponza Gigy Money. Sasa kama ambavyo tunafahamu alikuwa amepanga ni tour yake, by the way. Ilikuwa ni show ya kuelekea Kahama kule. Gigy Money akawa amepost video hiyo hapo hivi ambayo unaiona kwenye screen. So ilikuwa ni video fulani hivi ambapo ukimuona Gigy alikuwa amevaa mitupio fulani ya kipindi kile kabla hajabadilika na kusema kwamba sasa hivi yeye ameshakuwa Muislamu. So kilichokuja kufanya watu wengi sana wakamshambulia Gigy Money kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba kuna watu wana type na kudelete kwenye mitandao ya kijamii kwenye comment section za post ya Gigy Money ni kwamba ukiangalia Gigy alivyokuwa amevaa ni kama vile ile mwanzo. So watu wanachodai ni kwamba Gigy Money hajabadilika kwa namna yote ile pale na amerudi kuwa Gigy yule yule. Watu wanasema kwamba Liki hapa bila shaka itabidi ajiandae tu, kwa sababu Gigy ni mtu fulani ambaye kupretend hawezi kupretend kwa muda mrefu sana, kwa sababu hii ni lifestyle ambayo Gigy ameishi almost katika kipindi chake chote cha ustar tangu alivyoanza kujulikana. So watu wanasema kwamba kitendo tu cha Gigy Money kuweza kuvaa kwa namna kama hii hapa hivi ni kama vile kuvaa nusu utupu, inaashiria kwamba Gigy anarudi katika maisha yake yale yale ya mwanzo. So ikapelekea watu wengi wakamshambulia sana kujiuliza kwamba mbona sasa kama Gigy alikuwa ana pretend kusema kwamba amebadilika. Anyway, sasa mengi yanasemwa sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakisema kwamba Gigy Money anarudi katika maisha yake yale halisi, kitu ambacho kinaweza kapelekea ndoa yake kuingia katika mgogoro mkubwa zaidi. Kwa upande wako tuambie, mavazi peke yake ama hiyo outfit ambayo Gigy alikuwa ameivaa inatosha kumjaji Gigy kwamba anaweza kaa anarudi katika maisha yake yale mwanzo, au ndo tuseme kwamba sometimes wivu unawasumbua watu, ndio maana mwisho wa siku wanaamua kuzua mambo ambayo pengine yanakuwa hayawahusu? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo chini, lakini muhimu zaidi tu usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.